Musa Siwale, mwenyekiti wa mtaa wa serikali ya mtaa Mpemba.
Bwana, unajisikiaje kwa Mheshimiwa Rais leo kuwepo maeneo haya kwa siku ya leo?
Najisikia vizuri sana. Yaani nimefurahi vibaya mno, yaani kwa muda huu ni shangwe tupu. Ninavyomuona mama anakuja hapa kwa mapokezi yaliyopo Tunduma, yeye mwenyewe atafurahi. Bwana leo kwa samaki.
Bwana, kila la heri.
Namtakia haki ya heri kabisa mama Samia.
Oktoba.
Oktoba tatiki kwa mama Samia.
Bwana, kila la heri.
Asante sana, barikiwa sana. Mungu akubariki sana.
Mpenzi mtazamaji, ili kuwa wa kwanza kupata matukio, tafadhali bonyeza kitufe cha subscribe kama mshale unavyokuonyesha.
Na mtazamaji wa CHAWAMATA TV, nazungumza moja kwa moja nikiwa mpakani mwa Tanzania na Zambia, One Post Border. Ni tarehe 3 ya mwezi wa 9 mwaka ni 2025. Kumbusha kwamba imetuchukua takriban kilomita 932 kutoka mkoa wa Dar es Salaam hadi mkoa wa Songwe, hapa wilaya ya Tunduma. Nikwambie kwamba leo tarehe 3 ya mwezi wa 9 mwaka wa 2025, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania atakuwa mkoani hapa kuweza kuendeleza kampeni yake kuelekea uchaguzi mkuu wa 2025. Kwambie ni uchaguzi mkuu ambao unahusisha rais, lakini pia diwani na mabunge ambao watakuwa wanaweza kunadi sera zao. Na leo Mheshimiwa Rais atakuwa mkoani hapa kuweza kuzungumza na wanasongwe, lakini pia Watanzania kwa ujumla. Nikwambie kwamba sisi tupo hapa, lengo kuu ni kuweza kuongea na wananchi, lakini pia kutafuta wadau, mabodaboda, madereva malori, lakini pia Watanzania kwa ujumla kuweza kupata maoni yao, ni kitu gani ambacho wana matarajio nayo ambayo Mheshimiwa Rais ataenda kuzungumza kwa siku ya leo. Kumbe kwamba CHAWAMATA TV tunapatikana katika mitandao ya kijamii, YouTube tunapatikana kwa jina ya CHAWAMATA TV, Instagram tunapatikana kwa jina ya CHAWAMATA TV, lakini pia X tunapatikana kwa jina ya CHAWAMATA TV. Naitwa Dickson Bisare na nyuma ya kamera yupo George ambaye anahakikisha kwamba unapata picha ambacho zipo kwenye mfumo wa Full HD. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mtazamaji, kama unavyoweza kumuona katika bango hili, leo atakuwa mkoani hapa kuweza kuendeleza ile zoezi la kampeni kuelekea uchaguzi mkuu wa Oktoba 29, ambapo atakuja kuzungumza na kuweza kunadi sera kwa wananchi ambao atakuwa anaongea nao kwa siku hii ya leo. Na hapa ninapozungumza mtazamaji, nipo kabisa nje ya mpaka wa Tanzania, lakini pia nchi jirani ya Zambia, kuweza kukwambia wewe ni kitu gani ambacho kitakuwa kinaendelea kutoka mkoani hapa. Shangwe mabodaboda wameshaweza kusogea, na mtazamaji, kama unaweza kuona kutoka nyuma ya kamera, wale ni Watanzania ambao wapo tayari kuweza kusikia ni kitu gani ambacho Mheshimiwa Rais ataenda kuzungumza na Watanzania kwa siku ya leo kutoka mkoani hapa Songwe, wilaya ya Tunduma. Naitwa Dickson Bisare, nikusogeze, njoo na kameramani wangu tuweze kupata mawili matatu kutoka kwao. Uwepo wa Mheshimiwa Rais katika mkoa huu kwa siku ya leo unaenda kuwa manufaa yapi kwao kwa siku hii ya leo? Tuweze kupata maneno mawili kutoka kwao. Ndugu yangu, mambo vipi?
Poa poa poa.
Bana, fresh?
Fresh kabisa.
Pendeza sana mzee wangu.
Asante sana.
Nini kiko hapa? Umependeza sana.
Hapa nimependeza kwa sababu tuko kwenye maandalizi ya kumpokea mgombea wa urais kupitia chama cha CCM, Mheshimiwa Daktari John Pombe Magufuli.
Mheshimiwa
Dr. Samia Suluhu Hassan.
Ndio atakuwa maeneo haya.
Atakuwa maeneo ya pale juu, maeneo ya uwanja wa shule za msingi Tunduma.
Bana, ukiwa kama mmoja wa madereva ambao mmependeza na reflector, kofia, naona rangi ya kijani hapa, inamaanisha kwamba Oktoba tunatiki.
Tunatiki moja kwa moja.
Bana, natamani kusikia neno gani mheshimiwa anazungumza kwa faida yenu mabodaboda kwa siku ya leo.
Tunatamani kusikia neno la kwamba akipita atufanyie maboresho ya barabara, atutanulie barabara, tupite kwa uhuru, tufanye kazi kwa uhuru, ajali zipungue, malori na bodaboda na vyombo vingine vya usafiri imekuwa changamoto sana kwa hapa Tunduma. Kwa hiyo akipita atusaidie tu katika mazingira kama hayo. Ndio
kitu gani ambacho mmemwandalia mheshimiwa rais kwa siku ya leo cha kipekee zaidi mkiwa kama bodaboda?
Sisi kama bodaboda, zawadi tuliyomwandalia ni kumwahidi kwamba Oktoba tunatiki.
Oktoba Bwana, nikwambie kwamba nakupa nafasi ya upendeleo zaidi.
tunatiki.
Zungumza na Watanzania kupitia CHAWAMATA TV. Unawaambia nini kwa ujio wa Mheshimiwa Rais katika mkoa wa Songwe, wilaya ya Tunduma kwa siku ya leo? Unawaambia nini?
Wananchi wa Songwe waone kama tumepewa kipaumbele, kwa sababu kwanza waone kwamba hii ziara ni ya nne, ni mkoa wa nne kama sikosei. Kwa hiyo tumefikiriwa, tumependelewa. Anyway, tumsapoti kadri ambavyo tunavyomuona anafanya maendeleo.
Bwana, kila la heri.
Asante sana.
Wewe endelee kupata mawili matatu kutoka pia kwa madereva mwingine hapa. Na mtazamaji, tupo bado hapa. Ndugu, mambo vipi?
Safi safi kama kawaida.
Kama kawaida. Bwana kinyonge sana.
Mimi nimechangamka.
Mheshimiwa Rais leo yupo maeneo haya.
Safi kabisa.
Unajisikiaje kwa siku ya leo?
Mimi najisikia furaha kabisa.
Bwana, Oktoba
Mitano tena.
mitano tena. Asante sana. Na mtazamaji, tupo bado hapa kuweza kupata maoni kutoka mabodaboda ambao wamependeza kwa rangi za kijani, lakini pia wapo hapa kuweza kumsubiria Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Dr. Samia Suluhu Hassan. Bwana, habari ya asubuhi.
Nzuri.
Wanakuita nani bwana?
Naitwa Dando Ronald Njwera.
Dando Ronald Gerard.
Ndio.
Bwana, unajisikiaje kwa siku ya leo kuwepo miongoni mwa mabodaboda ambao mpo tayari kumpokea Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania?
Nimefurahi sana rais kuja Tunduma, aongeze tena mitano tena.
Bwana, changamoto kubwa ambayo inawasumbua nyinyi mabodaboda ambao unatamani Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan aizungumzie kwa siku ya leo kwa faida yenu ni ipi?
Shule na maji.
Miundombinu iko fresh. Barabara zinapitika.
Amna, barabara ya makambini haipitiki. Na barabara za vichochoroni hazipitiki. Kuna baadhi ya sehemu walishaweka mawe, kwa hiyo ndio changamoto ya Tunduma hapa.
Barabara zipi hizo washaweka mawe hizo kwamba
Barabara kutoka Majengo hadi kule nani kule serikalini kule ndani kule ndio barabara ambazo hazipitiki.
kwa kipaumbele iwe barabara, shule, maji, umeme vipi?
Ndio. Umeme baada ya siku ngapi hizi ndio umesumbua, lakini siku zingine umeme hausumbui.
Kwa faida ya mabodaboda wenzako hapa, nimepata nafasi ya kuzungumza nawe pia kupitia CHAWAMATA TV. Zungumza ukitazama kamera ile pale. Unawaambia nini watazamaji wanaokutazama live kabisa kutoka hapa mpakani wa Tunduma na Zambia?
Wazambia hawana tatizo lolote, naona tu bodaboda tu ni changamoto tu ni ya mafuta ya leo tu. Maana kuna bodaboda zipo ila mafuta hatuna.
Bodaboda zipo, mafuta?
Ila hatuna, hatujawekewa mafuta.
Mafuta yanakuja.
Sawa, kama anakuja tatizo hamna.
Kila la heri bwana.
Mpende sana Mheshimiwa Rais, tutashukuru aongeze tena mitano tena.
Safi, mnampa mitano tena 29 mnatiki.
Tunaomba mitano tena.
Bwana, mambo vipi?
Safi safi.
Kinyonge sana mzee.
Hapana, niko fresh na nina furaha tele kwa ajili ya kumpokea rais wangu, Rais Samia Suluhu Hassan.
Naam. Wanakuita nani bwana?
Mimi naitwa Justin Rashidi Mwalioga. Kijiwe changu Mwangaza hapa hapa.
Bwana, bodaboda yako sioni.
Hii hapa baza, hii hapa.
Iko hapa kumbe.
Bodaboda hii hapa.
Unyama sana mzee.
Unyama mwingi basi.
Vipi lakini changamoto, kuna changamoto yote mnayopata hapa?
Fresh. Changamoto ni kubwa sana na nimefurahi sana ujio wa rais. Aje ajionee kwa sababu Tunduma barabara kwa kweli ni changamoto. Ajali ni nyingi, ajali ni nyingi, ajali haziepukiki kwa sababu ya barabara, malori ni mengi, bajaji. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba Mheshimiwa Rais aangalie hili, atutanulie kidogo barabara au hata barabara za pembeni angalau ziweze kupitika.
Unatamani kusikia neno gani kwa Mheshimiwa Rais kwenu hasa mabodaboda?
Mheshimiwa Rais kwa kweli mimi natamani atusikilize. Kero kubwa tu ndio hiyo miundombinu kwa kweli hairidhishi blaza, yani hairidhishi. Kwa sababu leo panaonekana peupe kwa sababu ya ujio wa rais. Lakini akiondoka kwa kweli barabara zinajaa. Malori sio kwamba hayapo, malori yapo yamejificha pembeni kwa sababu ya kupisha huu msafara wa rais. Ila kwa kweli barabara haifai, yani haifai. Tunaomba kabisa mheshimiwa, kwa sababu tunamwamini, mitano tena kwake, ila aturekebishie barabara kwa kweli.
Bwana, kila la heri.
Asante, asante.
Yes, ni shangwe la madereva bodaboda ambao wapo katika boda hii ya kuweza kumpokea Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kumbuka kwamba leo Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan atakuwa yupo katika mkoa huu. Kubwa zaidi ni kuweza kuzungumza na Watanzania, lakini pia kunadi sera zake kuelekea uchaguzi mkuu wa 2025. Naam. Samia!
Mitano tena, mitano tena.
Samia! Samia! Vibe dogo. Samia! Naam, ni vibe la mabodaboda lakini pia viongozi ambao tupo hapa. Bwana, natamani kufahamu zaidi changamoto zipi ambazo mnazipata hasa mabodaboda wa mkoa wa Songwe. Nianze na nani hapa labda?
Anza naye.
Ngoja nianze na wewe hapa. Bwana, mambo vipi?
Safi.
Wanakuita nani?
Mimi naitwa Moses.
Bwana Moses, Mheshimiwa Samia leo atakuwa hapa katika mkoa wa Songwe, wilaya ya Tunduma. Changamoto kubwa ambayo inawapata nyinyi kama madereva ukiwa unawawakilisha umati mkubwa wa madereva ambao wapo maeneo haya, ni changamoto ipi ambayo unatamani Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan leo katika hotuba yake aweze kuizungumzia?
Jamu tu inazidi katika hiyo ndio changamoto zaidi tunayoipata sisi kama bodaboda. Jamu tu imezidi kwa hapa Tunduma.
Unatamani kusikia neno gani kutoka kwa Mheshimiwa Rais kwa siku ya leo kwa faida yenu nyinyi kama bodaboda?
Sisi tulikuwa tunaomba angejaribu kutupunguzia jamu ili tupate kupata kufanya kazi kiuhuru zaidi.
Jamu yetu imetutinga sana, maroli yanajaa barabarani mpaka sisi wenyewe wa bodaboda tunatingwa kufanya kazi.
Bwana, nikushukuru sana.
Asante.
Na mtazamaji, tupo hapa bado kuweza kuzungumza na wadau, na hapa tuzungumze sasa faida ambazo amezileta Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan katika mkoa wa Songwe. Samia
Mitano tena.
Samia Oktoba tunafanyaje?
Mitano. Tunatiki.
Bwana, tuambie Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan ni faida zipi amezileta katika mkoa huu wa Songwe?
Kwanza sio katika mkoa wa Songwe. Ukiangalia sisi ni viongozi wa kitaifa ambaye tumeona tumewiwa. Umeona madereva wa bodaboda na bajaji wamekusanyika hapa, wamewiwa au wamevutiwa. Na kwa sababu ya nini wamevutiwa? Kwa sababu serikali ya awamu ya sita ya Daktari Samia Suluhu Hassan imekuwa ni suluhishi sana na watu wa bodaboda. Na ndio maana ulivyohoji hapa baadhi ya madereva bodaboda na bajaji, uliwaambia nini changamoto? Hawajakwambia changamoto za nyuma tulizopita, kukamatwa na askari, umeona kupigwa faini ambazo hazina tija, umeelewa? Kwa hiyo tutaongelea faida alizozileta, ndio maana tumewiwa kuwepo hapa Tunduma. Kwa hiyo faida ya kwanza kuweza kutupunguzia faini ya udereva kutoka katika shilingi 30,000 mpaka kurudi katika shilingi 10,000. Lakini faida ya pili, tumekuwa tuna uhuru wetu wa kufanya kazi na itambulike hii ajira kama ajira nyingine. Lakini yeye ametoa jina bora kabisa. Sidhani kama madereva wa malori au wa mabasi au wa daladala wamempa jina kama letu. Jina alotoa huku kwa madereva bodaboda na bajaji, hawa ni maafisa wasafirishaji wadogo wadogo.
Rudia tena hapo, maafisa wa usafirishaji.
Maafisa wasafirishaji wadogo wadogo. Hapa unavyoongea nao hawa sio bodaboda kama unavyosema. Hawa ni maafisa usafirishaji wa tairi 2 na tairi 3. Lakini bado wameweza kujenga ofisi ambazo zenye gharama takribani kuanzia milioni 30 katika kila mikoa yote 12 ya hapa Tanzania. Na mimi naongea ni kiongozi wa kitaifa. Kwa hiyo lingine ameweza kusema katika kila mkoa tusimamie uanzishwaji wa SACCOS. Kwa hiyo utaanzishwa kwa SACCOS kwa sababu kuna watu binafsi wanatupa mikataba ya pikipiki na bajaji kwa mikataba kandamizi na kuwaonea madereva. Kwa hiyo hii SACCOS itakayoanzishwa, kwa mfano hapa Tunduma itaanzishwa SACCOS. SACCOS itakayoanzishwa, zile pesa zote 20% ambazo tunalipa leseni ya usafirishaji wa LATRA itarudi kwenye SACCOS. Kwa hiyo kwa Tunduma nzima wanaweza wakapata zaidi ya milioni 600 mpaka milioni 700 katika mfuko wao. Kwa hiyo utawasaidia kuweza kukopeshana wenyewe baadhi ya pikipiki, kununua viwanja, kujenga nyumba za bei rahisi, lakini vile vile kwa wale ambao wanahitaji hata kulima wanaweza wakakopeshwa kutokana na hisa zao na akiba zao wanazoweka. Lakini kuna mambo mengine ambayo ameweza kutufanyia. Kwa mfano kuna jambo la 10%. Ile mikopo ya 10% sisi tulikuwa tupati. Lakini tulivyomwambia makamu wa rais Filipo Isdor Mpango atuasishie kwa mheshimiwa rais, alilipeleka ile jambo kwa rais kwamba umri wa wanawake wenzetu wanakopeshwa kuanzia miaka 18 mpaka 60. Jinsia ya kiume ikawa imebanwa, inakopeshwa kuanzia miaka 18 mpaka 35. Lakini sasa jambo tulivyolipeleka lile tukaomba basi tufike hata miaka 50, lakini hao miaka wengine 60 au 55, je, na wenyewe ni Watanzania itakuwaje kukopeshwa? Kwa hiyo ameruhusu, amepanua wigo katika ile mikopo ya 10%. Kwa hiyo jinsia ya kiume itakopa kuanzia miaka 15 mpaka 45. Lakini kwa wale tuliozidi sasa miaka 45 kuanzia 46, 47 mpaka 50 mpaka 60, ameelekeza benki. Kuna benki ambayo inatukopesha kwa riba nyepesi ambayo benki ya CRDB Bank. Umeelewa? Yale ni maelekezo ya Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu. Kwa hiyo hatuna budi kuweza kumsapoti, hatuna budi hatuweze kumpenda. Kama miaka michache ambayo amekabidhiwa, umeelewa, na ameweza kutuendo namna hii, na yeye kwa upendo wa dhati tunaona kweli hakuna nani kama mama. Kwa hiyo Daktari Samia, tumpe maua yake, tumpe maua yake, tumpe na washa pikipiki, washa
Bwana amepoa.
Tena tunatiki tena mitano tena tunatiki mheshimiwa.
pikipiki, washa pikipiki, washa pikipiki.
Ni vibe la wa bodaboda ambao wapo katika maeneo haya wanaweza kuzungumza kuhusu uwepo wa Mheshimiwa.
Kwa hiyo shirikisho la bodaboda na bajaji taifa tuko pamoja na Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu, mikoa kwa mikoa, kila mikoa tunaoenda, wilaya, viongozi wanatusubiri kumpokea kwa shangwe na kumkaribisha kwa shangwe na kumsikiliza. Huenda kuna vitu vingine akatuongezea. Na juzi umeona katika speech yake aliyotoa pale Morogoro kwamba maafisa usafirishaji nataka wawe kwenye mfumo rahisi, wawe wote kwenye mifumo ili watambulike, fursa nyingi za kiserikali tuweze kuwaletea.
Neno moja lako la mwisho kwa Watanzania wanaotufuatia kupitia CHAWAMATA TV, unawaambiaje?
Nachowaambia Watanzania, mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni.
Mnyonge mnyongeni. Oktoba tunafanyaje ndugu zangu?
Tiki.
Bwana, kila la heri.
Asante sana.
Naam, mtazamaji, tupo bado tunazungumza na wadau pia. Nipo hapa na mwenyekiti wa maafisa wadogo wadogo usafirishaji. Kwanza ili jina umelipokeaje kwanza? Naomba niongee na afisa mmoja hapa. Naomba nizungumze na afisa mmoja hapa. Bwana afisa, umetoka kwenye jina ambalo lilikuwa ni normal sana, common bodaboda, mpaka kwa jina la afisa mdogo wa usafirishaji.
Wa usafirishaji.
Unajisikiaje kwanza kwa jina hili pendwa na kubwa zaidi?
Kwanza kabisa nimshukuru Mungu.
Unaitwa nani jina lako?
Kwanza naitwa Meshaki Abraham. Mimi ni afisa msafirishaji wa, yani kutoka kwenye bodaboda mpaka kuitwa afisa msafirishaji wa mdogo mdogo, najisikia kwanza faraja. Yaani najisikia uhuru fulani, yani sio kwamba nilivyokuwa nachukuliwa mwanzo kama mwizi, si jambazi, saizi nimepewa kichwa, yani natamba.
Kuna mengi yamezungumzwa hapa kwamba sasa hivi mnakuwa mnanufaika, mtaenda kunufaika. Kipi zaidi ambacho unaona kinaenda kukua cha faida sana kwako kama afisa mdogo mdogo wa usafirishaji?
Kwanza naenda kuinuka kwanza kiuchumi. Hilo ni jambo kubwa ambalo nashukuru kwa huo mpango ukitimia, na nitachukuliwa, yani nitakuwa na maisha fulani hivi, so maisha ya chini ambao naenda kuinuka kiuchumi.
Bwana, neno lako la mwisho sasa kwa niaba ya afisa wadogo wadogo wa usafirishaji, unawaambiaje?
Tumpe mama mitano kwanza, hiyo mitano kwanza tumpe, afu pia tumshike mkono nani mwenyekiti wetu wa bodaboda.
Ambaye ni nani?
Anaitwa Magufuli kwa jina maarufu.
Magufuli kwa jina maarufu. Jina lake halisi.
Anatusaidia sana. Jina lake limenipita kidogo.
Jina lake halisi. Nakupita kidogo. Umjui mwenyekiti wako kwa jina?
Namfahamu sana.
Safi sana. Naam, ndugu mwenyekiti, habari ya mchana, habari ya asubuhi.
Bana, salama kabisa.
Kwema.
Kwema kabisa niambie.
Mbona umepoa sana?
Bana, mimi sio mtu wa kupoa kila ya karibuni sana, ndio maana naona na mwenyekiti wangu wa taifa kwanza na fly.
Tupo eneo lako bwana. Nyuso zimemelemeta.
Yaani kama kawaida unavyoniona kwanza na meremeta.
Bwana, tunatamani kupata kutoka kwako. Tupate kitu gani kigeni kwa siku ya leo kutoka hapa Songwe?
Bana, moja kwa moja kutoka nyanda za juu kusini, kaskazini, nyanda za juu kusini, mpakani mwa Tanzania na Zambia. Niliyesimama ndiye mwenyekiti wa bodaboda wilaya Momba. Bana, kwa majina anaitwa Mr. Paulo Miwanga aka Magufuli. Kwa nini Magufuli? Ni kwa utendaji wa kazi, sio jina langu wala sio ukoo. Ila utendaji wangu wa kazi, ndio maana anapatikana kwa jina la Magufuli.
Kazi inaenda. Kazi inaenda.
Kazi inaenda.
Bwana, neno lako la mwisho sasa ni kuache uendelee na majukumu mengine ya ujenzi wa taifa.
Bana, moja kwa moja neno langu la kwanza, mitano tena kwa mama.
Bwana, kila la heri.
Amina sana.
Na mtazamaji, huu ni msafara wa viongozi bodaboda ambao wako hapa kuweza kukujulisha wewe, kukuonyesha wewe ni kitu gani ambacho kitakuwa kinaendelea kutoka hapa. Kumbuka kwamba leo ni siku ambayo Mheshimiwa Rais atakuwa yupo katika mkoa huu kuweza kunadi, kuongea na Watanzania, kuongea na wananchi haswa katika mkoa huu wa Songwe, wilaya ya Tunduma. Kubwa zaidi ni kuweza kuongea na watu na kuweza kuelekea uchaguzi mkuu wa 2029. Kumbuka ni Oktoba 2029. Sisi tupo hapa kuweza kujulisha wewe kila kitu ambacho kitakuwa kinaendelea kutoka hapa mkoa wa Songwe, wilaya ya Tunduma. Naitwa Dickson Bisare na hii ni CHAWAMATA TV. Kwambia kwamba usichoke kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii, tutakuwa tunakuletea kila kitu ambacho kitakuwa kinaendelea kutoka hapa. Nyuma ya kamera anaitwa George Louis. Kama nikukumbushe kwamba kwenye mitandao ya kijamii tunapatikana kwa jina la CHAWAMATA TV, Instagram tunapatikana kwa jina la CHAWAMATA TV, lakini pia unaweza ukatutumia ujumbe au kutupigia simu moja kwa moja kupitia simu namba 0756 0462 91, 0756 046291. Tupigie, tuambie matangazo yetu unayapata ukiwa wapi na unajifunza kitu gani kutoka katika matangazo haya. Nikurejeshe kwake aweze kuonyesha ni kitu gani ambacho kitakuwa kinaendelea muda mchache kutoka sasa. Kumbuka hapa tupo mpakani kabisa wa Tanzania lakini pia Zambia. Hapa ndipo pale ambapo shughuli zote za uendeshaji zinafanyikia kutoka hapa, na leo sisi tupo hapa kuweza kukujulisha wewe kila kitu ambacho kinaendelea kutoka hapa, kwamba leo ni siku ambayo Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan atakuwa na yupo maeneo haya kuweza kukujulisha, kuongea na Watanzania, kuweza kunadi sera zake kuelekea uchaguzi mkuu wa Oktoba 29. Ni kitu gani ambacho kitakuwa kinaendelea kutoka hapa? Kutoka hapa mtazamaji, ni msafara wa mabodaboda ambao utakuwa unaelekea katika eneo husika ambalo Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan atakuwa yupo kuweza Kunadi sera zake kwa Watanzania na kuzungumza na Wanasongwe na Watanzania kwa ujumla kuhusu uchaguzi wa Oktoba 29. Kumbuka ni uchaguzi mkuu wa kitaifa ambao utakuwa unahusisha ngazi za rais, ubunge, lakini pia udiwani. Ni kitu gani ambacho ataenda kuzungumza? Hatujui, mimi na wewe hatujui, ila kubwa zaidi endelea kufuatilia CHAWAMATA TV kwa kila kitu ambacho kitakuwa kinaendelea, na sisi hatutakuwa na budi kuweza kukufikishia wewe mtazamaji ambaye unatufuatilia kupitia mitandao ya Tanzania, lakini pia nje ya mipaka ya Tanzania. Hii ni gari imeandika kazi na utu tunasonga mbele. Kazi na utu tunasonga mbele ni gari ya imeandikwa Chama cha Mapinduzi, ambayo pia ni inaelekea katika njia ambayo Mheshimiwa Rais atakuwa anaenda kuzungumza na Watanzania wa mkoa wa Songwe, wilaya ya Ruvuma, wilaya ya Tunduma, lakini pia Watanzania kwa ujumla. Naitwa Dickson Bisale, endelea kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii, tutakuwa tunakufikishia taarifa kila itakavyokuwa inatufikia. Asante na endelea kuwa nasi. Mtazamaji, hawa ni wananchi. Joji, naomba lete kamera hapa. Hawa ni Watanzania ambao wakisikika wakiimba tuna imani na Samia. Vipi, habari ya asubuhi mzee?
Njema kabisa, habari ya kazi?
Bwana, njema. Unaitwa nani na
Naitwa Amos Musa Siwale, mwenyekiti wa mtaa wa serikali ya mtaa Mpemba.
Bwana, unajisikiaje kwa Mheshimiwa Rais leo kuwepo maeneo haya kwa siku ya leo?
Najisikia vizuri sana. Yaani nimefurahi vibaya mno, yaani kwa muda huu ni shangwe tupu. Ninavyomuona mama anakuja hapa kwa mapokezi yaliyopo Tunduma, yeye mwenyewe atafurahi.
Bwana, neno lako sasa la mwisho kwa Watanzania.
Na yangu kwa Tanzania, nataka kwamba tarehe 29 watiki kwa mama tu moja kwa moja, wasiende kwingine kokote kule hamna.
Bwana, kila la heri.
Hao wengine wote ni uchambo tu, kama na ndoano, unapoweka uchambo kwenye ndoano unaweza kuopoa samaki.
Bwana, kila la heri.
Namtakia haki ya heri kabisa mama Samia.
Oktoba.
Oktoba tatiki kwa mama Samia.
Bwana, kila la heri.
Asante sana, barikiwa sana. Mungu akubariki sana.
Naam, mtazamaji, hawa ni mabodaboda ambao wapo hapa kuweza kuonyesha kuelekea katika uwanja ambao Mheshimiwa Rais atakuwa anaenda kuhutubia wananchi. Muda mchache kutoka sasa tutakuwa tunaona msafara wa rais ukipita katika barabara hii ikipandisha kwenda hapa, mtazamaji, kuweza kwenda katika eneo husika ambalo Mheshimiwa Rais atakuwa anazungumza na Watanzania. Kubwa zaidi ni kuweza kunadi sera zake kuelekea uchaguzi mkuu wa Oktoba 29 mwaka huu, ambao ni uchaguzi ambao utakuwa unahusisha ngazi za urais, udiwani, lakini pia ubunge, ambao utakuwa unafanyika mwezi wa 10 tarehe 29 mwaka huu. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania atakuwa yupo katika mkoa huu wa Songwe. Na mimi nikwambia kwamba tunazungumza moja kwa moja kutoka nje ya mpaka wa Tanzania, lakini pia na Zambia, ambapo tupo hapa kuweza kupiga kambi. Tutaweza kupata pia fursa ya kuweza kuzungumza na madereva na pia maafisa wadogo wadogo wa usafirishaji kwa maana ya bodaboda ambao wametunukiwa jina hilo na Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan baada ya kuwa na hotuba kule Morogoro. Alisema kwamba bodaboda sasa hivi ni watu pia muhimu katika sekta ya usafirishaji na uchukuzi. Sasa hivi tuwaite maafisa wa usafirishaji wadogo wadogo kwa maana ya bodaboda. Na sisi tupo hapa kuweza kukujulisha wewe kila kitu ambacho kitakuwa kinaendelea kutoka hapa ya ndani ya mkoa wa Songwe, lakini pia wilaya ya Tunduma, kila kitu ambacho kitakuwa kinaendelea. Kukwambia ulinzi upo umeimarika, ulinzi ni wa kutosha mtazamaji, hakuna panashika yote ambayo inaweza ikatokea. Nikwambia kwamba kila kitu kiko shwari, usalama wa kutosha, wananchi wametulia, amani ipo. Kinachosubiriwa ni Mheshimiwa Rais kuweza kufika maeneo haya na kuweza kuzungumza na Watanzania, kuweza kuongea nao, hasa wananchi wa Tanzania, lakini pia Wanasongwe wanatamani kusikia Mheshimiwa Rais anakuja na kitu gani kwa siku hii ya leo. Kumbuka ni mwendelezo wa kampeni kuelekea uchaguzi mkuu wa Oktoba 29 mwaka ni 2025. Sisi tupo hapa kuweza kukujulisha wewe kila kitu ambacho kitakuwa kinaendelea hapa, lakini pia nje ya mpaka ya Tanzania.
CHAWAMATA kwa pamoja tunaweza, kama upepo unavyovuma bila kizuizi. CHAWAMAta kwa pamoja.
Tunaweza. Hii ni sauti ya matumaini, sauti